Baadhi ya maeneo kuna watumishi wengi lakini tija haionekani, na baadhi ya watendaji wengine wazuri, huyu hafai, huyu anafaa, na wanapelekwa wengine kwa sababu ya upendeleo. Aidha, matumizi ya TEHAMA na mifumo ya kielektroniki yakiwemo matumizi ya EFD bado hajaimarika, na wewe umekiri mwenyewe Kamishna General wa TRA, na hivyo kusababisha upotevu mkubwa wa mapato. Badala ya kutoa risiti ya EFD mtu anakuandikia kwa mkono. Aidha, mameneja wa mikoa na wilaya kutowajibika kwenye majukumu yao kwa vile wanatoka idara moja ya mapato ndani, ingawa kuna majukumu yanayotokana na forodha na huduma saidizi. Na kwa upande mwingine, wanaohusika na forodha wamekuwa hawawajibiki kwa mameneja wa mikoa na wa wilaya, bali wanawajibika moja kwa moja kwa kamishna wa idara kuu ya forodha, na hivyo kuwafanya wawe na kiburi na kuwadharau wenzao walioko mikoani na wilayani. Matatizo mengine yaliyopo ya TRA ni mawasiliano hafifu kati ya viongozi wa juu na wafanyakazi wa chini, kupanga malengo bila kufanya utafiti, kuruhusu kuwepo kwa watu wanaofanya kazi ya kuwakilisha walipa kodi kinyume cha sheria, pamoja na kushindwa kusimamia kodi kwenye bonded warehouse, EPZA, ICDs na kwa wafanyabiashara wanaosafirisha na kuingiza bidhaa nchini. Vile vile baadhi ya watumishi wa TRA sio waaminifu. Mathalan, zipo tuhuma kuwa ni wafanyabiashara wachache tu wenye uhusiano na watumishi wa TRA ndio wanaoruhusiwa kuingiza mashine za EFD na wanaziingiza pamoja na risiti zake, na wanaziingiza kwa bei ya juu wakati zingeweza kununuliwa kwa bei ya chini. Lakini pia zipo tuhuma kuwa kwa kutumia mfumo wa ukadiriaji wa kodi kwa wafanyabiashara wadogo na wakati, baadhi ya watumishi wanawaomba rushwa au kuwabambikizia kodi kubwa wafanyabiashara wadogo, na hivyo kuwalazimu kufunga biashara zao na mwishowe kuwafanya waichukie serikali yao. Ana biashara ya fedha kidogo tu, labda milioni 5, milioni 6, anakadiriwa mamilioni ambayo hayaendani hata na faida anayoipata. Mwisho anaamua kufunga biashara. Sasa akishafunga biashara, TRA mmepata faida au mmepata hasara? Kwa sababu kama ulikuwa unakusanyaga kodi hata kama ingekuwa kidogo, leo amefunga, kesho utakwenda kukusanya nini? Na wengine wanakwenda kuamua kufungua biashara mpya. Umeeleza hapa kwamba mmekagua kwenye mikoa mbalimbali, mmepata wanachama wapya, mcheki vizuri, watakuwa ni hao hao waliofunga maduka wakaamua kuanzisha upya kwa sababu wanajua kuna unafuu. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, ukiachilia mbali mapungufu hayo yaliyoko katika kukusanya mapato ya kodi, nchi yetu pia haifanyi vizuri katika ukusanyaji wa mapato yasiyo ya kodi. Ni kweli kuwa tumefanikiwa kuongeza ukusanyaji wa mapato yasiyo ya kodi kutoka shilingi bilioni 284 mwaka wa fedha wa 2010 hadi 2011 hadi kufikia trilioni 2.2 katika mwaka wa fedha wa 2017 hadi 18. Hata hivyo, kiwango hiki bado ni kidogo kwa sababu mashirika mengi hayaleti hata dividend. Natoa wito kwa mamlaka zote zinazohusika na ukusanyaji wa mapato yasiyo ya kodi zikiwemo halmashauri kuongeza bidii. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, sambamba na matatizo hayo ya kodi niliyoyataja, Mazingira ya kufanya biashara katika nchi yetu pia sio mazuri sana. Tuna shida katika kuvutia wawekezaji, huduma za usafirishaji, umeme, utitiri wa taasisi za usimamizi unaoambatana na tozo na kodi mbalimbali na kadhalika. Ni kweli katika miaka ya hivi karibuni serikali imejitahidi sana katika kuimarisha miundombinu ya usafiri na upatikanaji wa huduma za umeme. Mathalani, nimeeleza kwamba kesho kutwa tutaenda kuzindua mradi huo wa Stiegler's Gorge, lakini hata hivyo bado tuna matatizo ya ucheleweshaji bandarini, vizuizi barabarani, vingine ni rasmi, vingine visivyo rasmi. Mtu anajisikia tu gari liliko kwenye transit, anajisikia tu alisimamishe, na anaweza akasimamishwa hapo hata kwa masaa 6 au masaa 7, hawajali time conscious, na baadaye anakuja kumwachia yule ni mfanyabiashara, anakuwa discouraged. Na mara nyingi hiki kitu kinafanywa sana na jeshi la polisi. Wafanyabiashara inacheleweshwa kwa makusudi, na wawekezaji huchukua muda mrefu kupata vibali vya kuwekeza. Hii ndio sababu kwenye kikao chetu hiki tumewaalika pia mamlaka ya bandari. Nafikiri Kakoko huko hapa, shirika la reli Kadogosa huko, Benki Kuu ya Tanzania mmeshawaona, pamoja na madeputy governor wapo, madeputy governor wapo wote. TIC, BRELA, TBS, Dr. Ngenya upo, TFDA, mkemia mkuu Dr. Mafuniko nafikiri. Lengo ni kutafuta ufumbuzi wa matatizo hayo. Bila shaka watu wa jeshi la polisi nimemwona RPC na wengine, idara ya uhamiaji nimemwona kamishna mkuu wa uhamiaji Dr. Makakara, idara ya kazi I hope watakuwepo, NEMC, OSHA, ni matumaini yangu watakuwepo. Kama wengine watakuwa hawapo, basi muwafikishie na kuwasimulia haya tunayoyazungumza. Ndugu zangu, nimesema mengi, lakini kabla sijaendelea, naomba kuomba niseme mengine kwamba upo uhusiano wa karibu sana kati ya mifumo au taratibu za kodi kwa upande mmoja na kuimarika kwa mazingira ya biashara na kuongeza mapato na uzalishaji kwa upande mwingine. Taratibu za kodi zikiwa rahisi na viwango vyake vikiwa chini, watu watahamasika kufanya biashara na kuwekeza. Na kama watu wengi watafanya biashara na kuwekeza, maana yake mapato yataongezeka. Lakini kinyume chake, viwango vikiwa juu na taratibu zikiwa ngumu, mazingira ya biashara yanakuwa magumu, watu watashindwa kufanya biashara na kuwekeza, na hatimaye mapato yatapungua. Kwa kuzingatia hayo, napenda kutoa wito ufuatao. Kwanza, TRA na mamlaka nyingine zenye kuhusika na ukusanyaji wa mapato, hakikisheni mnatengeneza mazingira rahisi ya watu kulipa kodi. Imarisheni mifumo ya kielektroniki ili watu wasilazimike kutembea umbali mrefu ama kutumia muda mwingi kulipa kodi. Muda ni mali. Aidha, pale Arusha, tieni upya viwango vya kodi mnazotoza. Watu wengi wanalalamika kuhusu viwango vyenu. Viwango vya kodi vikiwa chini, sio tu itawapunguzia gharama za kuwafuatilia walipa kodi, bali pia itapunguza vitendo vya rushwa.
Sambamba na hilo, nawasihi mpanue wigo wa walipa kodi. Pili ni kwa taasisi zinazohusika na masuala ya biashara na uwekezaji nchini. Nia na makusudi ya serikali kuanzisha taasisi hizi ilikuwa kuongeza ufanisi, lakini kwa bahati mbaya nyingi zimegeuka kuwa kikwazo. Wamekuwa kikwazo bandarini, lakini pia kwa pale TIC. Hivyo natoa wito kwa taasisi hizo kujirekebisha, ikiwa ni pamoja na jeshi la polisi, idara ya uhamiaji, NEMC, idara ya kazi. Nahimiza pia TPA pamoja na shirika la reli kuzidi kuboresha huduma zenu. Tatu, ni kweli mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa, kama nilivyosema awali, ninyi ni wadau muhimu katika masuala ya kodi na uboreshaji wa mazingira ya biashara nchini. Mathalani, sheria ya kodi ya mapato ya Tanzania ya mwaka 2004 pamoja na kanuni zake, kanuni namba 41 kifungu kidogo cha kwanza imeanzisha kamati ya wilaya ya ushauri kuhusu masuala ya kodi katika wilaya. Aidha, kanuni namba 41 fungu kidogo cha pili inamtaja mkuu wa wilaya kuwa mwenyekiti na ofisa mapato wa wilaya wa TRA kuwa katibu. Miongoni mwa watu wawili wanaoweza kuteuliwa kuwa wajumbe wa kamati hii ni wajumbe wawili watakaochaguliwa na mkuu wa mkoa, ambaye nao wajibu wa kudai kumbukumbu za vikao vya kamati ili kufahamu masuala mbalimbali kuhusu kodi katika mkoa wake. Sina hakika kama waheshimiwa wakuu wa mikoa mnalifahamu hili, na hii ndiyo sababu hasa ya kuwajulisha kwenye kikao chetu hiki ili mkasimamie haya yote, mkashirikiana na viongozi walioko chini yenu. Nne, kwa Watanzania kwa ujumla, napenda kuwahimiza kuendelea kulipa kodi. Kodi ndiyo inawezesha serikali kutekeleza miradi ya maendeleo na pia kuboresha huduma za jamii. Najua bado wapo Watanzania wenye kuona fahari kukwepa kodi. Nitoe wito kwa TRA kuendelea kuwaelimisha watu wa namna hiyo. Zaidi ya hakikisheni mnatoa adhabu kwa wakwepa kodi. Hakikisheni mnatoa adhabu kwa wakwepa kodi ili mradi msiwaonee. Hilo litafanikiwa tu endapo mtashusha pia viwango vya kodi. Napenda kuhitimisha kwa kurudia tena kuwapongeza TRA kwa kuandaa mkutano huu. Aidha, nawapongeza wahudhuriaji pamoja na wachangiaji wote ambao watajitokeza baada ya kikao hiki. Wito wangu kwenu, yote mtakayoyaamua myatekeleze. Nina matumaini makubwa baada ya kikao hiki tutaanza kuona mageuzi makubwa kwenye TRA na taasisi nyingine. Ndio maana nataka ninyi leo mkae, mimi nafungua tu nitaondoka. Kaeni, hata kama mnakesha, mnazungumza humo, mnajadili, mkitaka hata kesho muendelee. Nimeambiwa na chakula kitakuwepo, ili kusudi tufikie mahali ambapo taifa hili litalisaidia. Na Mheshimiwa Waziri ame fedha ambazo tumepewa wadau wa maendeleo, asilimia zimeshawahi kutoa kufikia 100%. Kupriji ni tofauti na kutoa. Kwa hiyo iwe ni jukumu letu sisi wenyewe kwa umoja wetu wote pamoja kukusanya mapato yetu. Iwe ni aibu kwa Mtanzania kuona anakwepa kulipa kodi. Lakini Watoza ushuru mkasimamie maadili yenu, mkasimamie maadili ya kutoza kodi, msiwaonee watu. Na ninyi viongozi wetu sisi wa kisiasa, mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, malasi, madedi, tukasimamie vizuri la kodi ili tax base yetu ikaongezeke. Ni aibu watu tuko milioni 55, walipa kodi ni milioni 2.2. Ni aibu kwa taifa. Mnafahamu kikamilifu ni kwa namna gani wakwepa kodi wanapita kwenye maeneo mbalimbali, ukianzia kule Moa hadi Msimbati, kilomita zote 1422, kuna maeneo mengi tu wanapitisha bidhaa bila kulipa kodi. Ukienda Chongoleani kule Tanga, Mwakidira, Mwambani, Mchukuni, Marungu, Kumburu, uje Dar es Salaam Mbweni, Ununio na maeneo mengine, ni maeneo maarufu kwa kukwepa kodi. TRA mpo, vyombo vya dola wapo, waziri upo, katibu mkuu upo, wakuu wa mikoa mpo, wakuu wa wilaya mpo, makatibu tarafa mpo, wakuu wa mikoa wote ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama. Mmeshindwa kitu gani? Saa nyingine naonaga vitu kidogo tu kwenye TV, labda kwa sababu ya kujitangaza na wao wapo, halafu baadaye mambo yanaendelea hivyo hivyo kama kawaida. Ni lazima tulishughulikie hili. Nchi inapoteza mapato mengi. Ukienda kwenye mipaka yetu, nenda mpaka wa Sirari kule Mara, Holili na Manga, Mtukula, wafanyabiashara wanaopitisha bidhaa zao bila kulipa kodi, mimi nayo majina. Sasa ninashangaa sana makamishna wa TRA kwa wakuu wa wilaya hawawajui. Mwanza pale yupo mmoja anayejiita jina moja hivi, huwa anasubiri kula, anapitisha magari, anaweza kupitisha magari hata 10 kwa bei ya chini, kwa sababu hakulipa kodi, na wanashirikiana na maofisa wenu wa TRA walioko katika mipaka hiyo. Inajulikana biashara inayofanyika Kariakoo, kila mmoja anaifahamu. Wako matajiri wawili ambao ndio wanaleta makonteina mpaka 700 kwa mwaka, na wale wanawaletea wengine, pamoja na kwamba wana uwezo wa kuagiza na wanatini namba, hawafanyi hivyo. Na hao wakishafanya hivyo, wakishawauzia hawa, wanakuwa wanatoa bidhaa kidogo kidogo, kama ni vitenge, kama ni kanga, zinatolewa pole pole, zinaingia kwenye biashara na hawatoi, hawa wengine hawalipi, wakati wana uwezo wa kuagiza hizo bidhaa wenyewe. Kweli TRA hamjui? Mkuu wa Dar es Salaam hujui? Wakuu wa wilaya hamjui? Sitaki kuziwataja wale ambao ni super kwa kuleta bidhaa leo.
Mwingine anaishia na neno agency, mwingine anaishia na neno o huko mwishoni, lakini wanafanya, wanashirikiana. Ni seko ambayo iko well coordinated. Serikali inakosa mapato. Hili swala la kufunga biashara na maduka, mchezo nao unajulikana. Anaenda kwa mteja, anamfungia duka, labda anamdai bilioni 2. Yule anamwambia labda nina bilioni 1 au nina milioni 800, anazikataa, halafu duka anafunga. Sasa aliyepata hasara hapo ni nani? Badala ya bilioni 2 labda utaendelea kumdai siku zijazo 8 nazo unazikosa, na baadaye anafunga duka, anaenda kuanzisha duka jingine jipya. Tunashindwa kutumia hata busara zetu katika kukusanya fedha. Lakini mchezo hapo hapo makao makuu TRA, kuna kitengo pale, mtu akishaonekana na makosa anafunguliwa kesi. Baada ya muda kesi ile inafutwa kwa maelewano, yule aliyefungua kesi, mna kipengele chenu mnachokitumia. Badala ya kukusanya kodi imekuwa ni shida. Gavana hapa ameeleza mambo ya bureau de change, hakutaka kutoa detail. Siku ile amevamia waliopewa leseni, unakuta ni mmoja anakuta na bureau de change zaidi ya 7 branches, lakini katika bureau de change 37 iliyokuwa imesajiliwa ni moja. Na walipojaribu kutuma fedha kwenda kubadilisha, hapakuwepo na connection na TRA kama hiyo fedha imebadilishwa. Maana yake wale wanafanya biashara bila TRA kupata hata percentage yoyote. Tunaibiwa, tunaibiwa, tunaibiwa. Hakuna mtu anayefanya effort ya kuhakikisha, je, bureau de change zetu hizi ziko connected namna gani katika transactions wanazozifanya na TRA. Na ndiyo maana hata fedha za utakatishaji zinaweza zikatumika katika taifa hili. Nafahamu inapoteza matrilioni ya fedha katika utakatishaji wa fedha. Kwa hiyo ifike mahali hata hizi bureau de change wafanye connect. Ukienda nchi za wenzetu huwezi ukabadilisha hela hivi hivi, watakuomba passport yako, watakufanya nini, na pana watakuscreen na watakuuliza umekuja huku kufanya nini.